Magazetini.
Alright, tuna kwenye magazeti msikilizaji, zimetimia mwendo wa saa 1 kasoro dakika 12. Gazeti ni la pili ambalo nimeshika mkononi mwangu kumradhi, ni kwamba nurses strike bug bites sick again and thousands of desperate anguish patients throng health facilities for Medicare but are turned away as nurses boycott work over perks, leaving emergency units wards unattended. Sasa ilikuwa ni mbaya kweli kweli jana, nasemekana by the time usiku umefika, the only counties ambapo manurses walikuwa wamekubali kuendelea na kazi kidogo ilikuwa ni Mombasa, ilikuwa ni Migori and I think one more county which siwezi kuipata kuikumbuka vizuri, lakini maeneo mengi kote nchini manurses walikuwa wamegoma jana. Wakenya wasijue kutakwenda namna gani. More peanut butter brands flagged over aflatoxin limit. Peanut butter ambayo umekuwa ukiipenda sana imejaa aflatoxin. Inasemekana kwamba sasa hivi na ni brand nyingi tu ambazo zimekataliwa kutumika katika taifa letu la Kenya kwa sababu zimejaa aflatoxin. Very unfortunate.
Ziliingia aje? Hizo ndio swali.
Na pale katika ile gate ya kuingia, unajua Kenya wapende kujibu hayo maswali, sijui kwa nini. Hapo katika hiyo hapo, angalia hapo hapo kwa port, kama zilikuwa zinakuja na meli, ile meli ilifika na ikatia nanga. Ilipotia nanga, ile container iliyokuwa na hizi peanut butter ilishukishwa. Iliposhukishwa ilifunguliwa. Ilipofunguliwa hizi peanut butter ziliangaliwa. Zilipoangaliwa zilitiwa katika lori na zikatoka paka kwa gate.
Na zikaja.
Hao watu wa kuanzia kwa meli kutoa ile tuwafate polepole kwamba tarehe fulani na fulani nani alikuwa duty, nani alikuwa wapi, nani alifungua hii peanut butter, nani alipima, nani aliruhusu iwekwe ndani ya hii lori na hii lori ikatoka kabisa, KPA ikaingia katika taifa la Kenya kwenda kuanza ama hata kama ni katika kampuni ilikuwaje kuwaje ikatoka pale katika kampuni na ikaanza kutumika. Very simple. Na watu washikwe, sio kutuambia kwamba peanut butter mingi zaidi zinaanza kupatikana zikiwa na makosa na hutuambii nani ameruhusu ziwe katika shelf zetu za supermarket na zina makosa. The Standard wanasema Joho links Ruto to his drug issues. All right, anasema I cannot engage in a war of words with those people because I know they have been sent by their master, William Ruto. All right. All right. Face off. Raila's confidant dares the DP to face him openly instead of sending his subjects kwenda kumharibia jina. All right, alafu Nandi Governor Stephen Sang anasema naye Governor Joho must know that we speak out of facts and we will stop at nothing until we ensure that youths are no longer victims of harmful businesses. Alright, maswala yanazidi kuwa mazito hapa. Ni gazeti la The Standard linaangazia hii story. Alafu pia kuna ile story ya yule mwanadada, puzzle of missing woman found dead with injuries.
Very sad story.
Mildred Odira, very very sad story. Pole sana kwa familia yao. Very sad story, very sad story. Pia wanaangazia story ile ya peanut butter hapa, sema masuala ya quality
Wewe unakulaga peanut butter.
nyumbani, lakini watoto nawanunulia, itabidi niitupe ile ya nyumbani. Mi sili sana, lakini ipo ile nimenunua tu, watoto wapake pake wale wafurahia. Unajua watoto wanafurahia sana na jam, peanut butter na jam. Slice moja unaipiga peanut butter, nyingine unaipiga jam, wanapata raha tu,
Sasa unapowekea peanut butter na jam inafaa wasikie ladha gani?
njugu njugu na utamu tamu, sukari sukari na njugu njugu na chocolate chocolate.
Mm. Mm. Unajua kuna peanut butter ya Kiafrika, ile njugu ambayo imesiagwa tu vizuri alafu inapakwa kabisa. Unaijua ile?
Na hiyo naijua hiyo, hiyo ndo nzuri sasa, hiyo ndo wenyewe hiyo.
Hiyo ndio yenyewe.
Hiyo ndo wenyewe, hiyo ndo tunataka sasa.
Mm.
Hiyo ndo tunataka.
Okay.
Yeah, hiyo ndo tunataka.
Mm.
Taifa Leo wanasema unyama wa kutisha, ndo taarifa ile yule mwanadada aliyouawa. Alafu kando na pale pia mzazi wa kike afukuzwa shuleni kwa kuvaa longi.
Eh. Wapi huko?
Maafisa wa wizara ya elimu katika kaunti ya Vihiga wanachunguza kisa ambapo mzazi wa kike amelalamika kuzuiliwa kuhudhuria mkutano katika shule iliyo eneo hilo kwa vile alikuwa amevaa longi aina ya jeans. Aliambiwa hapa kwetu, kama wewe ni mzazi wa kike, wewe ni mama ya mtoto hapa, hutakuja kama umevalia jeans hapa.
Hapo utakuja umevalia rinda vizuri.
Viga, Viga.
Ikiwezekana uvalie kitenge vizuri, uje kwa heshima hapa. Mambo yako ya jeans huko.
Katika Kenya saa hii jeans ni hatia.
Kabisa. Na makahaba watu wa Kiambu kuvuna 1.6 bilioni za fidia ya wakazi. Kurasa wa 5 wa gazeti hili. Yote hayo yatakuwa katika County Meter, msikilizaji. Ukipenda Mulika County next hour.
Mwakideu.
Yes, my brother.
Mwakideu. Mwakideu. Juzi kulikuwa na pato wapi?
Pato?
Chai ilikuwa bonus ilikuwa imelipwa wapi? Kericho, unakumbuka?
Kericho, Chai one Kericho.
Ukasikia makahaba umeshatua wapi?
Kericho.
Na kutokana na ile tangazo ambayo niliongelesha wasee hapa, Naweza kukwambia 99% ya wazee ambao walikuwa wamelipwa bonus yao walipotoka pale katika bank ya Sacco ya chai pale Kericho, walitembea wakiwa macho hapa mbele, focus.
Ndio. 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 Focus. Kabisa.
Wale wasichana wanaita baby, baby, baby. Hebu niite baby.
Baby, baby, baby.
Ina sound mbaya lakini niite tu. Hebu niite.
Baby, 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 baby.
Wachana na mimi. Focus kabisa.
Sasa ni Gatundu wamejazana huko.
Wamekuja kukula pesa ya kahawa.
1.6 bilioni.
1.6 billion imeshatolewa.
Yes.
Alafu najua Nairobi na Gatundu Kiambu hapa sio mbali.
Yes. Kabisa.
Watakuja wengi sana.
Kabisa.
Nataka kuongelesha wasee ambao waliuza kahawa yao na pesa imewafikia kwa mkono 1.6 billion.
Ndio. Kabisa.
Unanipata?
Ndio.
Fuateni ile ile.
Ndio.
Ile ile
Ndio.
rule nilipatia wasee wa Kericho pesa yao ya chai ikakosa.
Ilipoingia.
Unapotoka pale kulipwa kwa bank pale kwa sacco, focus.
Ndio. Kabisa.
Focus.
Kabisa.
Focus on one thing. Kumbuka school fees.
Na kama wewe ni mtu wa kupiga kinywaji kidogo.
Kumbuka school fees. Kumbuka bibi yako mwenye amekaa nawe kabla serikali haikutoa pesa. Kumbuka jinsi umepitia mboga. Kumbuka jinsi umenyeshewa. Kumbuka matrips ambazo umepiga ukienda kwa sacco kila siku. No weapon, no weapon against any farmer will prosper in this country.
Formed against you. Yes.
Whether it is beautiful women, neither it is fraudsters. Pesa yako haitakulwa na wanawake na haitakulwa na wale wakora.
Kabisa. Oh yes. Kabisa.
Hii ni injili ambayo nataka kuhubiri.
Ndio.
Na wakati pesa ya pamba itatoka Homa Bay, nitawajulisha wasee.
Yes. Kabisa.
Wakati pesa ya ngano itatoka Narok, wasee nitakuwa na nyinyi.
Ndio. All right.
Mahindi Kitale itakuwa tayari, wasee Disemba tutaongea.
Ndio. Kabisa.
Focus!